What's up, good people? It's your boy Conley Mbagi on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Ah, niko fiti sana.
Weekend imekuwaje?
Ah, weekend haijakuwa mbaya, tunashukuru Mungu.
Maridadi eh?
Yes.
Sasa so leo Compass natupeleka wapi kizee?
Compass si wacha tuongele ODM and regarding vile George alienda kuzikwa.
Yeah.
Vile George alienda kuzikwa huko, George bodyguard wa Raila.
Raila Amolo Odinga.
Ukiangalia vile nani aliongea Sifuna, ni kuonesha kuna moto mingi sana, na tena hata Ruto maybe ashapatia Sifuna warning hata kabla hajafika hapo.
Yo amemthreaten. Yo amemthreaten. Unisikia vile aliongea?
Kwanza tu statement tu yake tu ya kwanza, mimi ndio Sifuna.
Statement yake.
Sasa kitu kama hiyo ukienda kuaddress ama ukienda kuongea mahali and then una address mtu, mimi ni kuonesha kuna war, kuna kavita kana Imegawanyika.
ODM imegawanyika mara mbili.
ODM imegawanyika na unaona paka Orengo akasema yeye hawezi kwa ya master. Miradi zikifanywa kwa kaunti yoyote ile ile ni right yao, si kupigia mtu makofi, si favor.
Sio favor.
Unaona?
Ni job yao tuliwachagua wafanye kazi.
Yes.
It's not a favor.
Yes.
Hapo ndo wanafaa politician waelewe. Sio favor mnatufanyia, mlituomba kura muende mkafanye kazi. Tukawapatia kura muende mkafanye kazi.
Na tena ushuru inatolewa na rasilimali zikigawanywa zinafaa zigawanywe kwa usawa.
Kwa usawa.
Kama hii barabara ni ya Kenha, Kenha imetengeneza, si lazima president akuje. Unajua hiyo ni siasa ya kitambo. Ati paka akuje ndio sasa sema hii barabara kutoka mpaka huko tutatengeneza. Hapana. Blueprint hiyo barabara ilisemekana inafaa kutengenezwa, itengenezwe. Whether president atakuwa hapo ama hayuko. Lakini politicians ndio wanatukumbaza. I think our politicians ama ma MPs wanafaa waende nyumbani wote.
Unajua ni wajinga sana juu sababu wanachukulia hizo project ambao wanafanya ni favor.
Ni favor. Si favor. Na tena kuna watu pia Wakenya wengine wako chini sana kimawazo. Bado wana ile akili ya kitambo, wacha tuingie kwa serikali ndio eneo yetu itengenezwe. Umeona vile hao Luo leaders wameruka kwa sasa, hao ndio sasa wamekalia serikali na wanadanganya watu ati tukikuwa kwa serikali ndio maendeleo itafanyika kui. Hiyo ni ufala.
Sasa maendeleo gani imefanyika? Wako sasa maendeleo gani inafanyika?
Hakuna. Hakuna. Hata juzi huyu nani amepigwa msomo kweli kweli, Wandayi kwa matanga, sijui ni matanga ya nani. Bibi yao jamaa alimpiga msomo live live. Akamwambia mnasema mko kwa serikali na KPLC na tunyanyasa huku. Transformers hakuna. Nini? Patieni vijana kazi. Kule, si ati unaleta stima huku ati tumetusaidia. Hiyo ni right yetu, tuletee stima.
Sio tunalipa ushuru. Ushuru ni ya kufanya kazi gani?
Hiyo ni right yetu,
Ama ushuru ni ya kuingia kwa mifuko za watu.
Alipigwa msomo, eneo mama ni mtafu manzi. Sijui mama anaitwa nani. Kai. Now, hiyo ni kitu mimi naona watu wameanza kuchanuka. Hii handshake ya watu wawili imefanya watu wakachanuka.
Chanuka sana.
Yaani
Najua imekuwa tu hiyo handshake, lakini watu walikuwa hawajachanuka kama hii ya sasa. Hii ya sasa ndio imefungua watu macho kabisa, watu wameona Clear kwa hawa jamaa wanatubeba ufala.
Imefungua watu macho kabisa. Kenya inaenda to the right trajectory. Inaenda vizuri.
Mimi hata nilikuwa na suggest, unaona Sifuna ajitoe, sio lazima awe hapo. Atapata tu nanio, kama atapigania senator still atapata tu nanio kura. Watu watamuelect. Babu Owino still tu ajitoe, wale watu ambao wako against nanio hiyo handshake watoke.
Unaona nani anazunguka Western? Salasya. Leo amekuwa mahali kunaitwa Murumba. Murumba ni Busia. Hii kazi Nani anafanya fanya hii? PK Salasya anazunguka. Wanasiasa wa Western wachunge sana. Wale wote watajiguza tu na ODM chini. Hata ameambia Sifuna, toka huko haraka.
Toke na mapema. Hata pia mimi nataka atoke hiyo mapema.
Toka ODM. Toka ODM mapema.
Hao wakina Babu Owino watoke, wakina Orengo, wakina nitwaje huyu governor wa nani?
Natembea.
Natembea, kuna huyu mwingine.
Anyong'o.
Anyong'o wote.
So turudi hapa nyuma kidogo. Hii Ruto kusema nani ende polepole ama ataita delegates wa ODM na watampunish. Ruto anasema nini? Ruto anasema ni kama yeye ashaingia ODM kabisa, ashanunua ma MPs wa ODM ama anasema nini?
Ameingia miguu, mikono, kila kitu.
Eh?
Hiyo tena sasa inamaanisha kama amemthreaten. Nenda polepole kijana, wacha speed. Sisi ndio tunajua hii mambo. Na ukicheza tutakunyorosha na hakuna mahali utatupeleka.
Nini? Mimi naona ndani ya ODM Junet, Joho, Aladwa, Opiyo Wandayi, huyu treasurer fake times 2 Mbadi. Lakini Mbadi juzi amezusha vile alitolewa kwa hiyo carpet. Unajua alikuwa anatembelea carpet na akamtoa hapo. Hiyo kitu imekera Mbadi sana. Lakini these people na Oburu Odinga, hao ndio wanaharibu ODM.
Si wanakula.
Hao ndio wanaharibu ODM. Na Raila ameingia kiao, na Raila na Sauli mtu alikuwa anamsaidia sana ni nani? James Aggrey Orengo, Nyong'o na huyu Otiende Amollo.
Sasa watu wa sasa hao ni malawyers ndio.
Hao ni maloya.
Watu wa ground Sifuna. Yeah, Babu Anaitwaje huyu jamaa mwingine?
Babu Owino.
Nimesahau jina, imenipotea.
Hata huyu MP wa Westlands Tim Wanyonyi pia na usemi.
Ground tough.
Na Raila ni kama haoni hiyo kitu. Ay, Raila anapenda do. Raila anapenda do. Juu kwa ukweli wewe unaweza fuata mtu kama Junet. Junet during last elections, Junet hakulipa au ma agent wa ODM.
Alikula hiyo do.
Alikula hiyo do.
Alikula hiyo do akisemekana.
Akaenda paka chini, akaenda mitini.
Wakisemekana walishikana na Joe hiyo do mpaka walikuwa hawatakikani kuonekana na baba.
Alafu saa hii nakumbuka saa hii ati ndio anapiga.
Chameko mahali akanakula.
Anyway, wacha wakule ya mwisho. Nimeona hata Atwoli anasema hii ndio siku zake za mwisho. Hii ndio government ya mwisho yeye kufanya kazi.
Aende home.
Juu Asha sense.
Aende home. Yeye ashakuwa mtu mzima, aende home akalinde wajukuu. Atuachie sisi sasa tu run hii nchi yetu bwana.
Ye aende home.
Aende tu home akalinde wajukuu na vitukuu. Atuachie sasa sisi.
Juu nimeona huyu PK amezunguka sana Western mzima na yuko na followers bwana.
Ah, wengi sana, wengi.
Yuko na followers na ata change mindset ya Waluhya, hata asha change.
Asha change.
Mindset ya Waluhya asha change.
Hata Wajaka pia wamechange mindset na percentage kubwa sahii, sio kama kitambo. Eh? Ukiangalia pia Wasapere pia wamechange pia mindset. Yani it's like tribes zote sasa zimepata ufunuo.
Wajadhe wengi, na sikudanganyi, vile mi naona kuna wajadhe wa Facebook na kuna wajadhe wa ground. Wajadhe wa Facebook wako tofauti sana na wajadhe wa ground. Juu wajadhe wa ground wanasema tu hapana, Raila ametuchosha.
Si unajua Facebook unakatoka kitu, semeni hivi.
Hata nimekuwa na boda mwingine ameniambia, 2027 Raila Ruto, Ruto home. Tumechoka. Hii Kenya iko na pesa mingi na hii Kenya hii pesa ikiwekwa vizuri tunaweza kuwa kama hata inaitwaje hii, unajua in 1990s Tulikuwa at par na Singapore.
Sasa angalia Singapore. Sasa angalia vile akaa.
Imeenda.
Tafikiri nikaa Dubai, wanashindana na Dubai.
Imeenda. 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 Na hii Kenya iko na pesa. Angalia vile watu wananunua magari usiku na mchana, number plates zinakimbizana.
Mbaya mbovu.
Pikipiki zimejaa, enda ushago. Pikipiki zimejaa kama njugu. Na hizo pikipiki ni mtu anatoa 100,000. Hiyo si pesa kidogo.
Mi I think Bagi, tukiacha hii mambo ya hizi mambo ya shares mnasema ati gava kuna mashares nini, hizo kupatiana matenders watu wa gava, inatakana kuwe na uangalifu, kuwe na ratiba ya kufata watu. Si lazima ukiwa kwa government upate hizo matenda. Wananchi ambao wanalipa ushuru waachwe wafuatilie hizo matenda. Hizo ndo zinafanya mpaka wajamaa wanakimbia kukula sana na madeals.
Unajua ile kitu iko
Deals zinamaliza hawa jamaa sana.
Hizi pesa za CDF wanyimwe. MP anapewanga 100 million. 100 million. Na unapata mostly wanasemanga wanalipiaga wanafunzi kwa constituency yao. So unapata mostly wajenge madarasa, zingine zikuwe mabursary, lakini hiyo pesa kwa kila MP ni mingi. Afadhali hiyo pesa ikuwe channeled kwa education system. Sitaki kusema, unaona huyu, acha niseme. Salasya anaoneshanga payslip yake. Anabaki na 20,000 ama sijui 10. Hiyo pesa anajenga nyumba zinatoka wapi? Si ni kickbacks zenye anatengeneza hizo mashule? Wewe unabaki na 20,000. Hiyo pesa ya kujenga, sasa anajenga nyumba deadly sana. Where's the money coming from? Okay.
Kickbacks.
Salasya anafanya.
Lakini at least wewe tunaona anafanya.
Kuna ma MP hawafanyi. Kama MP yako hakukuwa top 10,
Hiyo ni useless.
Hiyo pesa anapeleka wapi?
Wanaminya.
Hiyo pesa anapeleka wapi?
Wanaminya baki.
In fact inakuwa sasa wale ma MP hawafiki top 10, constituency zao zisiwarudishe.
Home, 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 home,
home, home, home, home. Kama tu MP wenyu haku perform, hakuna haja mnamrudisha, akanyage akienda. Hapa Makadara, akanyage akienda.
Kote.
Sasa unaona anasema anaenda kukuwa governor Western. Vihiga.
Ataweza kumpatia huko, huwezi jua. Kila mahali na watu wake, unajua.
Ushago, nadhani ushago ya kitambo ni ya saini ile ya kitambo.
Watu wamechange.
Watu wamechanuka. Itakuwa tu si uende governor Nairobi, unakuja huku kufanya nini?
Gavana hii city ya governor Nairobi inakuanga moto. Lakini Bagimi wanataka kusema wale wote watu wafanyi kazi waende home. Waende tu home. Tuanze tu upya tena. Fresh minds.
Hii mambo, unajua Kenya ni yetu na hatufai kufikiria sana. Unajua hii siasa watu wanafikiriaga sana. Watu wanapanganga, oh, Raila atafika hivi, atawacha Ruto, oh, ama sijui Ruto atakuja kama Alai, Robert Alai anasema sasa ati Ruto atavie for presidency na ODM ticket. Ai. Mimi nakwambia.
Unafikiria sana, wewe unachokesha akili.
Unachokesha akili. Ile kitu iko, sisi watu wa chini, it's high time tunafaa tukuwe na power
We must do something
kuliko our leaders tunawapatia. Manake wewe tumechora MP job. Lakini huyu MP sisi tumemwandika kazi, hatuwezi murecall. Ati sasa tununue MP yuko powerful kutuliko sisi, na sisi ndio tumemchora kazi. That's why MP hata anaongea trash, ni hakuna kitu mnaweza nifanya.
I think raia now lazima wachukue hiyo power back.
Hiyo power inatakana ichukuliwe na raia back.
Power belongs to the people. Power belongs to the people.
Tufanye vitu the right way na tuache kupigia mdomo, watu waanze kujipanga like nilisema before.
Mapema ndio best.
Mapema ndio the best. Eh? Watu wajipange, pesa za campaigns watu waanze kuchora na mapema, pesa za campaigns zipatikane, paybill ifunguliwe, watu waanze kuchanga.
Hata nakumbuka Obama kampeni zake za kwanza, Obama alichangiwa. Na tena Obama hakukuwa na chapaa. Ile kitu Obama alikuwa nayo, policies zake zilikuwa noma. Tena alikuwa anaongea hivi, watu wanaona hii kitu ina make sense, hii kitu ina make sense. Lakini sisi ama MP wanakujanga tu kazi yao ni kuvae, hata hakuna manifesto yao, hakuna policy, yani mtu yuko tu hapo hivyo.
Wengi ambao waliingia this time round hawakuwa na policies nzuri, waliingia tu sababu ya chama.
Haya, Hata ukiuliza ni kwa sababu ya chama.
Chama ndio waliingiza.
Hata ukiuliza mtu sawa, tupatie manifesto yako ilikuwa inasema nini?
Wengine hata hawajui kujiexpress.
Alafu
Ni doo tu inatumika.
Alafu na kuhire goons, enda chapa watu, enda leta, pita na mapikipiki hapa, run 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 run. Fanyeni kelele watu wajue mimi nakuja.
At this time round vitu zitakuwa different.
Na Raila asipochunga, unajua mimi nasikianga uchungu sana. Mimi nilikuwa supporter Raila mbaya sana. Sasa hiyo ni uma sana. Hata sitakangi mambo yake. Kwa sababu kazi ya opposition si kwenda kudine na government. Opposition, cheza job yako ya opposition. Counter check government. Ni kama we ni senator, we ndio unafaa oversight governor, sasa unakuwa best ya governor. Huyu governor utamtinga.
Hakuna kitu ambayo itawaka.
Hakuna kitu utafanya. Huyu governor hata kisosi, hakuna kitu utadu.
Juu so we mi wacha ministers na hii bwana.
So hii mambo huyu mzae alienda kashikana na hiyo kitu imemcost. Hiyo kitu.
Ukitaka kujua vizuri itamcost, angalia 2027. Hata before ifike 2027, wewe utaona mambo. Utajua imemcost.
Wewe ndio una check government. Wewe ni opposition. Sawa, wewe kaa tu opposition. Wewe unasema huyu mtu ni mbaya. Huyu mtu afanye ABCD. Sasa unamuingiza ndani ati sasa na huyu mtu anakumeza. Huyu mtu anakumeza.
Sasa baki ndo sahii imekuwa noma juu sasa sahii imekuwa gava ya madeals. Madeals.
Alikuwa anasema atatupatia 6,000 every month. Sasa yuko kwa government. Atugeuza 6,000.
Utaiona wapi?
Tunataka tuiminye. Tunataka hiyo 6,000.
Waswahili wanasema utaiona paa hiyo 6,000.
Raila Amolo Odinga tunataka hiyo 6,000.
Utaiona paa mzee.
Juu unajua nini? Nilikuja kuona tabia wa Kenya ni hivi. Wakenya tabia yao, kila kitu anaekanga chini ya meza. Mkenya hawezi kuambia kitu outright point blank ati we hii ni makosa unafanya.
Lakini sasa hivi vitu zimechange. Watu wameanza kunani.
Ataenda tu hivi Mkenya, tabia Mkenya hivi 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 hivi, anakuraundia, anakuraundia, anakuraundia. Unajua wazungu kukataza point blank.
Lakini sasa hivi naona watu pia wame sasa hii hata mtu akikosea anaambiwa sasa hii, we bwana, hivyo ni makosa.
Gazeti ya leo ya nini ya is it Nation? Hata inasema unease in Raila camp. Yes. Hapo vitu zina boil tu.
Ziko karibu na kuexplode.
Hapo vitu zina boil tu.
Karibu na kuexplode. Sooner or later.
Alafu kitu tena mbaya, Ruto tena ana warn SG. Sifuna. Yaani wewe uko UDA unasema ati wewe ni one of the co-founders wa ODM, so what?
Sinamaanisha power ambayo ako nayo inside ODM. Mtu hawezi sema hivyo. Maanisha ameingia mikono na miguu. Kuona kitu tamwambia.
Ameshika nani? Ameshika Aladwa. Ameshika nani? Ameshika Junet. Ameshika nani? Ameshika Robert Alai.
Ameshika Wandayi, ameshika Mbadi, ameshika Joho, ameshika huyu Homa Bay Governor Gladys Wanga.
Shika Joho. Watu wa midomo, usiwe kama
So akiongea hivyo anajua ameshika wale hecklers, wale watu tamaa wa pesa. Sasa ndio wanaweza summon Sifuna na wampatie discipline. But now he's forgetting. Mnaweza kuwa wengi lakini hawa few ni powerful.
Sana.
Orengo ni powerful. Nyong'o ni powerful. Juu wako na ground. Otiende Amollo pia ni powerful. Watu waki
Watu wanamsikia, watu wanawasikiza kwa ground. So hata mko wafanya nini, hamwezi kuwatoa kwa ground. Juu wao ndo watu ambao wanatumika kwa ground, wanasikiza. Wananchi wanawasikiza hao jamaa. Cause wao ni watu straight. Sio watu ambao leo wanasema hii, kesho unamuona amefanya hii kitu nyingine, umuelewe sasa. Wewe ulikuwa ukipiga makelele, sasa umeingia kwa gava, sababu unakula.
Unaminya.
Unaminya, hutaki kusema kitu sasa. Hizo ni shida zenu sasa.
Sasa
Wewe na familia yako sasa mko set. So nyinyi hamwajali tena, shauri yenu.
hao wengine Can you imagine mtu kama Junet anasimama anasema the greatest achievement amefanya these 2 years ni kuimpeach Gachagua.
Tajipanga. Hiyo mwanzo ni bure, bure.
Oh,
Hata watu huko kwao. By the way, huwa ni MP wapi?
Watu wa Suna, Suna East.
Anatakana asubuhi na mapema aende home. O jamaa.
Asirudi kabisa.
Aende home asubuhi na mapema. Asionekane kwa Nexus na niyo serikali nyingine.
Aya, unapata tena huyu jamaa huyu wa Echoes of War, Malala. Unajua Malala gari yake imevunjwa jana.
Jana usiku.
Hebu hii ni akili ama ni nini? Ama tuna hii, okay, hii podcast hatufikiriangi sana. Ukifikiria sana unaendanga
Utaenda na offline.
Wewe una kashifu serikali, unaikosoa. Na ule mtu wako pia wa karibu alikuwa deputy president amekuwa impeached. Ile play uliweka watoto wa perform, watoto pako wanatupiwa tear gas. Mapolisi pako wanakushika. Wewe una akili timamu tena unaenda kwa klabu si?
Unaenda fanya nini kwa club?
Hey. Mimi nakwambianga pia saa zingine.
Na unajua wewe ndio target.
Can you imagine?
Unaenda fanya nini kwa club baki usiku? Masaa 8, masaa 9 usiku.
Unafanya nini kwa club na wewe uko targeted?
Unafanya nini? Hiyo time atakana uko home, umejificha huko.
Saa 12 ikifika wewe tu na mabodyguard wako nyumbani, muna lock.
Kuna mtu amajua mahali huko. Sasa unapatia easy target.
Yes.
Easy.
Easy target, easy target.
Wanajua mahali pale atakupata.
Hiyo ni easy target. Unaweza kiota kitu kwa pombe.
Haraka.
Eh?
Sasa maanake ukiwa club unajua as it hapo ukiwa club madem always wanakuanga involve ukiwa club.
Yes.
Juu utakuwa club peke yako. Mabeste pia watakuwa involve, utakuwa peke yako. Au mabeste zako ama one of your girlfriends watakuwekea kitu na utadai, because kila mtu ako na price. Kila mtu ako na price bagi. So anaweza nunuliwa one of your friends ama girlfriend yako mmoja, mimi nitakupatia milioni 10.
Huyu jamaa wa Echoes of War, huyu jamaa wa Echoes of War pia anakuwa too much.
Maliza ujamaa.
Director huyo anakuwa too much. Oh, government ni powerful. Usiwahi dhani government is not powerful. Government is a powerful guy. Huyu mtu yuko na resources, anaweza kutrack kila siku mpaka vile uwe ndio unakunia.
Avoid vitu places kama hizo club, mali open, avoid.
Eh? Unaenda kwa
Wewe ushamaliza shughuli zako home direct.
ilikuwa noma manze, dinga yake ilivunjwa proper. Hiyo Lexus yake. Ai, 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 ai.
Na maguns.
Eh. Tena tu kwa klabu yenyewe ndani ndani noma.
Hata yeye mwenyewe anajitakia.
Hii kifo sijui inaitaga watu. Unaenda kufanya nini kwa club?
Amimbo wa kujidunga bagi, waambie pole.
Auambiwi pole.
Waambie pole.
Eh.
Cause wewe unajua mimi ni target. Mimi suppose kwa hapa this time. Nafanya nini hapa? Takana niwe na familia yangu wamejificha. Kama ni simu nimezimilia mbali, hawajui mahali niko. Eh? Wewe tu unajiexpose tu hivyo hivyo freely.
Mi nakwambia kama uko against the government, be very careful.
Jua kucheza. Unaona kaka Gachagua vile anafanyanga? Jua kucheza.
Kuna story hapa, kuna jamaa alikuwa anaitwa Thomas Sankara. Sankara si alimadwa tu na beste wake?
Si ndio hiyo ilikuwa nasema hapa.
Eh, alimadwa tu na beste yake. Kwanza ally wake wa karibu.
Cause kila mtu ako na price, Bagi. Kila mtu ako na price.
Sijui alikuwanga vice president ama nini wake wa karibu. Eh? Na huyo Sankara alikuwa mtu mzuri. Na walikuwa mabest, ilikuwa childhood friends. Mpaka Mother Sankara anasema, he, tangu Sankara dedi, huyo best yake hata hakuwahi kanyaga matanga.
Hata kana gari na yeye ndo amemseti.
So kama uko against the government or any other institution, please, mambo ya anasa, hii pombe haiishi.
Acha.
Hii pombe inatengenezwa kila siku.
Atachukua kunywa home.
Kwanza ya home na mabesti, it is better.
No. Hata acha mambo ya best tu, wife wako iko pale, watu wako pale, huko huku tu unakunywa tu peke yako. Hawa na bodyguards wako. Sio lazima utoke nje.
Malala manze, Malala.
Ndio ukicheza.
Malala. Ay, ay, ay,
Na hii gava vile iko na pesa ya kupoteza. Hii gava inaweza kupatia bilioni 1 umwambie mwalize huyo jamaa.
Na watu vile wanapenda pesa.
Hii gava vile inatoa chums, iko na doa ya kupoteza. Pesa ya wananchi ushuru.
Ni kama sasa ukikuwa against the gava unakuwa kama wasanii wa TZ. Unajua wasanii wa TZ wakina Diamond, wakina Harmonize hawasalimiani. Ati hivi mkono mkono. Ah,
Wanajuana. Wanajuana mahali wanatoana.
Mtu atachukua powers zangu.
Wanajuana.
So unakonga tu rhythm. Rhythm, rhythm.
Kana clip nyingine ilikuwa tunaona Harmonize na nani, Alikiba. Harmonize ameenda kurusha mkono hivyo, Alikiba
No, hii yangu sikupati.
Akaeka kwa mfuko.
Inafaa hivyo.
Cause wanajuana pale ambao anaenda.
Malala, usione wewe ni mkubwa kuliko hii serikali. Na hata leave alone even the government, eh? Kama unakosea institution yoyote,
be very careful.
Be very careful. Or else even if hata unaweza kuwa lawyer, you can be a lawyer, lakini una tackle cases sensitive. Be very careful. Hauwezi tu jiachilia tu wewe sasa ni mtu wa matei. We.
Nakwambia watch up your steps.
Watch your steps, man. Jioni usiku noma.
Mwanzo usiku unajua ndo vitu bad ndo zina happen. So unapangiwa tu. Unajua huyu jamaa.
Usiku ndio shetani hutembea, hata wacha hivyo. Ushaikuwa mgonjwa, mchana tuko fiti. Usiku ndio inaongezeka. Leta blanketi. Nini? Usiku ndio mambo mbaya.
Evil spirit ndo zinatembea.
Zina hover around everywhere.
Mbaya. Chenche kibagi kwa. Wacha ni mwataka.
Ala, ulimeza dawa. Lazima nikuattack tu saa hii. Njoo. So usiku si poa.
Si time poa ya kumove. Si time poa.
Wewe
especially kama uko na shida na watu.
Mambo ya usiku chorea.
Chorea.
Utaabductiwa. Now, kuna story ingine tena. Ama unataka kuongezea hii ya Malala? Kuna story ingine. Huyu pastor wetu tena anaenda overboard.
I swear before God. Eh? Eh, unaona sasa? Eh, Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka.
Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Yeah? Si una concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Hata hukumuona. Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Sasa you just tell me. Hivi nimechacha hivi na mtu amelala.
Huu pastor wa Neno Evangelist
Ng'ang'a.
Ng'ang'a anaenda overboard. You cannot slap somebody because analala. Kanisa ni mahali ukiingia you ease all your burdens, wewe uko free.
Hata uwezi licha hivyo Bagi. Uwezi jua nimetoka wapi. Naweza kuwa nimetoka job,
Hata umetoka mbali.
nimepitia na hapo nasema wacha nipate neno service ya kwanza nifanye ndio niende home. Na mimi still nimekuletea sadaka. Tena bado unanipiga makofi.
Alifanya mbaya.
Mzee nainuka na wewe kichwa na kupiga kichwa mzee.
Alifanya mbaya.
Ingekuwa mimi.
Au alifanya mpaka anatukana na kofia yako sijui na alimtukana nini kofia yako sijui ya nini.
Mimi ingekuwa mimi ningempiga kichwa ningeanguka huko my friend.
Unajua hii pride ni mbaya. Hii pride ni mbaya. Mungu hapendi pride. Na Ng'ang'a siku zake pia zimefika.
Kuna pride nyingine noma sana. Huyo jamaa. Yeah.
Ng'ang'a siku zake zimefika. Maanake pride yake imekuwa too much.
How comes unanipiga kofi? Inaweza kuwa watoto wangu na bibi yangu wako hapo nyuma, unanipigaje kofi?
Aya, do you recall, was it 4 months back?
Unaniaibisha?
Kuna mama alienda hapo alikuwa anahitaji usaidizi. Alimtoanisha. Hapa tulipie watu rent. Enda huko. Hapa sijui.
Mimi Bagi kusema ule ukweli na mimi sifichi. Mimi si mtu ule ati napiga kofi pande huu na kugeuzia na upande huu.
Mungu, unageuza.
Oh, mzee umenipiga na mimi.
Unasema utammaliza.
Hapo hapo mzee na deal naye hapo hapo proper.
Utamtafuna.
Hapo hapo mbele umati. Kichwa nampatia kichwa ya mataifa nguvu.
Ndio. Mpaka tena pulize nduru.
Mpaka alafu natembea na kubwa kubwa.
Wai, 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 wai. Ndio asiwahi fanya kitu kama hiyo tena. Hii kanisa yake it's a spiritual church, anafanya mamiujiza. So akili yangu ni hivi, huyu mtu maybe ametravel all the way from very very far, amekuja
Kupata neno.
kupata neno na apate usaidizi. Maanake hizi kanisa pia zuja kupata kiti ya mbele si mchezo.
Ni shida. Pengine amerauka.
Kupata tu amerauka. Amerauka. Kupata front seat lazima urauke. So this guy, huyu baba ya mtu, mtoto wa mtu, anko ya mtu, tena umri yake ilikuwa ni mkubwa.
Ni mkubwa sana. Kumaanisha kuna hata wajukuu.
Hauwezi piga mtu mzima mbele ya watu, mbele ya cameras, ndani ya kanisa.
Hiyo umemdhalilisha.
Kabisa.
Umemwaibisha.
Kabisa, kabisa.
Wewe unafikiria bibi yake anamchukuliaje watoto?
Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu atakupiga kiboko pia wewe utaona giza.
Mi Bagi, mimi hata kama hiyo nilikuwa nimeokoka, wokofu na uvua wako kwanza unaweka kando. Naweka kando uokofu alafu na deal na wewe bro.
Unachukua tu wokovu unaiweka tu kwanza kwa bag.
Ngoja tu kidogo, kidogo tu.
Wacha nifunge. Tik, tak, tik, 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 tik.
Kula wo proper.
Ikiwezekana unauma. Unajua ukiuma mtu tupiga nduru ya. Wewe na mtu ameumbwa na ananyamaza. Hakuna.
Hapana. Nduru. Nampiga wo proper alafu ishamaliza na uchukua Kristo wangu na uvaa vizuri pole pole natoka naenda zangu.
Mwambia tu Mungu wewe ni baba yetu, tena wewe ni baba, nisamee tu.
Naomba unisamehe.
Hiyo ilikuwa yani ni pepo nilikuwa nilikuwa na deal tu na yeye.
Pepo aliniingia shetani.
Sasa nisamee tu.
Nisamee.
Yeye ni baba wa Mungu, ni baba wa msamaha.
Anasema samee 70 mara 7.
Alafu Ng'ang'a did so wrong.
Alifanya makosa mzee.
Na hakupata, alipata mtu easy. Minge kwa mimi hapo hapo mzee.
Na unajua kinarudi kinasema, nasikia mnasema huko nilipiga, nitawapiga.
Njoo jaribu mtu mwingine. Mi naomba tu wewe jaribu mwingine, ama mimi niende kwa hiyo kanisa yake anijaribu. Nimuonyeshe.
Unajua Mungu akitaka kukuaibisha, anakukujia tu na mambo zingine. Angalia Must Go. Aliingia kwa makanisa, kwa makanisa, kwa altar wanalia hii mpaka Benny Hinn akakuja, mtoi wake akaombewa oleke.
Kumbe Benny Hinn alikuwa fake.
Nini. Benny Hinn alikuwa fake. Kwanza hata nephew ya Benny Hinn huko majuu amembomoanisha ndiambo. Unaona? So angalia sasa vile vitu zinamwagika. Makanisa sasa zinakukataa, watu wanakukataa. Yani kile anything that Must Go touches inaungua.
Kila mahali.
Anything that touch ana touch inaungua.
Na kwa ash.
Hiyo ni Hiyo ni kuonesha nini?
Ashes.
God
Sio kuchezea.
Aendi na yeye vizuri. So this guy Ng'ang'a 4 months back akafukuza mama, akaambia mama, hapa hatulipiangi watu rent hapa.
Alikuwa mjane.
Hapa sisi sijui si United Nations sijui nini.
Na mjane. Takikani kucheza naye.
Watu walijitokeza wakalipia huyo mama nyumba, wakamfanyia shopping. I think hata mama alipata job. Unaona? Hiyo ni Mungu anafanya.
Anafanya.
Saa hii amerudi amepiga huyo mtu kofi. Tena si kofi moja, kofi mbili. Na akamwambia enda ukae huko nyuma, toka hapa mbele. Sasa Honorable Kaluma amesema huyo jamaa alipigwa, aende police station, a record statement, alafu amtafute. Anataka kufundisha Ng'ang'a a lesson.
Ama aliona jamaa ana dondo maana kamdharau. Unajua pia mapasto wanadharau watu ambao wana do.
Alimdharau. Alimdharau. Oh, alimdharau.
Mimi nakwambia Bagi angekuwa babangu amepigwa vile na mimi niko pale kwa church, ningetoka tu paka mbele.
Alimdharau.
Nikasema sasa Ng'ang'a, mimi na Sasa mimi nakupunish nakupiga beating fiti.
Au umeguza pabaya.
Kamera isizimwe, kamera iwe wazi tu. Nikupiga beating fiti. Alafu nikwambie unisamee. Chukue babangu tutoke twende home.
Juu ni mtumishi wa Mungu, nikikwambia unisamee utanisamee, lakini paka nikutafune.
Paka nikupige beating proper.
Huyo jamaa alidharau huyo Ng'ang'a, alidharau huyo jamaa. Paka anatukana kofia yake. Alimdharau.
Alimdharau. Anipige kama mtoto mdogo.
Tena unanifukuza.
Anifukuza kama umbwa.
Mimi ile kitu naweza sema, man is to an error, lakini Ng'ang'a amefanya errors mingi sana.
Bwana tena we niambie watu wangapi church wanalala? Si watu naonanga hata church ukienda church watu wengi wanasinzianga.
Watu ulala na Hata saa zingine utapata mtu amefunga macho lakini ana meditate, anaomba kiundani.
Watu ulala.
Unaona? Na tena ile ni nyumba ya Bwana bana. Ile ni nyumba manze, ukishaingia una feel relaxed. Burdens zako zote Mungu amezi.
Hata huwezi jua ni nini alikuwa anapitia, za kuwa hapo ndo alipata amani, akabidi atulie, hajalala siku mzima.
Ng'ang'a alifanya vibaya. Alafu anajitetea ati yeye hata Yesu alipiga watu.
Hakuna cha kutumia na misquote Bible bana.
Ana misquote Bible.
Na misquote Bible.
Yesu alichapa watu akiwafurusha, maanake walikuwa wanafanya biashara kwa nyumba ya Bwana. Si ni hivyo? Hakuchapa wale walikuwa wanalala kwa nyumba ya
Unajua mapastors wengine wanakuanga, ndio maana ndio nakwambia watu wajue Bible. Ni vizuri kusoma Bible na kuielewa, sio atu na misquote Bible.
Ng'ang'a hapo mimi naona yuko down sana. Man is to an error, yes, but anafaa atafute huyo mtu amuombe msamaha.
Muombe msamaha. Alifanya makosa.
Do you know there is a time pia Ng'ang'a alikuwa amepelekana kotini na was it wakina Linus Kaikai? Linus Kaikai alimpeleka mbio sana mpaka Ng'ang'a akaomba msamaha. Ndio Linus akatoa hiyo kesi kotini. Juu sasa Ng'ang'a ni mtu amepatikana kwa bad books.
Ati wewe ni mtumishi.
Utumishi wako utumie vizuri.
Usidhalilishe watu sababu wewe ni mtumishi, usidhalilishe watu. Unafanya watu wanakuwa nyonge, hata wale wenye pesa. Najua kuna pengine wale wa mabwenyenye wanakupatia pesa, lakini pia umnyonge natakana umpatie heshima yake. Juu huo mnyonge ni bibi, ni bwana ya mtu, ni ako na watoto, ako na watoto, ako na familia.
Hapa nje kuna, unajua nini? Hapa nje kuna bishops na hizo au mabishop ama mapastors, doctrines zao ni mbaya.
Mbaya sana.
Alafu unapata watu sijui wamekuwa brainwashed ama nini. So unapata huyu mzee amepigwa kofi, lakini bado kuna watu wamengoja tu. Wamekaa tu wanangoja sasa samoni ya Ng'ang'a. Hawaoni Ng'ang'a alifanya makosa.
Hata watu hata wangefaa watoke wote kwa hiyo kanisa, watoke waende zao. Hiyo misa ishie hapo.
Niko na tena documentary nyingine ya bishop mwingine amejiita bishop wa huko Kisumu, anaitwa John Pesa. John Pesa anafunga watu na machain.
Ah, mimi unifungi.
Tena au watu wa machain ati hao watu wako possessed, hao watu sijui ni wenda. So kuna journalist alikuwa anawahoji, hawa jamaa wanaongea tu fiti. Anasema, "Imagine I have not even been given water to drink. I've asked people to bring me water, they have refused."
Amekuwa brainwashed.
Na ni mtu tu mzuri, anaongea poa, lakini yuko na machengerere kwa mguu.
Amewa brainwashed.
John Pesa. John Pesa naomba, na yuko na miwani za pesa, yani miwani kama hizi za kina Jay-Z amevaa. Akifanya tu hivi, wamadhe washashikwa na Holy Spirit. Inasema nini kitu? So unaona kama huyu Kisumu, huyu jamaa anajiita John Pesa. Sijui ni wa Coptic, ni Coptic Church. Huyo anafunga waumini wake miguu, ati wale wako wagonjwa. Na polisi wameraid kwake mara mbili kurescue hawa Hawa watu.
watu.
Lakini bado anapelekewa. So I Bado, ile siku atawekwa ndani, maybe ndio atawacha.
bado hajawekwa ndani.
Lakini saa hii the surrounding people wanampelekea tu. Watu wako brainwashed. Kama Ng'ang'a anachapa huyo mtu kofi na watu bado wamekaa.
Mzee, kuna wazimu mwingine atatoka bagi hiyo siku atamgusa hivi. Ama umeenda kufunga nyororo, mtu akupige bonge la blow, uanguke huko.
Naona hata saa ingine, unajua watu saa hii ni wagonjwa, unaweza pigwa tu ngumi moja na udai.
Dead.
Unadai tu hapo hapo.
Umeenda na mada.
Juu sijui Ng'ang'a hapo, lakini siku yake imefika. Najua hii lazima atapelekwa mbio, wacha tungoje kesho tuone.
Hii lazima itapelekwa mbio. Hii kama ataomba msamaha, labda huyo jamaa tu hataki kuachia hiyo kesi tu.
Maybe huyo jamaa tu awache. Juu Alikuwa anakaa mtu wa maybe tu ushago ushago, mtu ajui mambo.
akanyagie tu.
Unajua tu mostly watu wa town ndo wanakuanga na maneno, lakini mtu wa ushago, sema tu, "Ah, nimemsamehea tu."
Wacha tu, unajua watu ushago hawapendangi mambo mengi. Ah, wacha tu ikae, wacha tu iishe tu.
We.
Lakini ningempata mimi Conley. Oh.
Wewe unasema ungemgonga ngumi?
Hapo hapo mbaya. Discipline tosha, ningempatia, yani, wo, ya.
Tafuna mtu mashavu.
Ah, mzee, angekula wewe kama 3 to 5 minutes hivi. Proper.
Kofi, kofi, akikimbia.
Proper.
Kofi ya mgongo. Bam, bam, bam. Ay, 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 ay. Bas.
Alafu nikatoka mosmos huyo, kenda zangu. Angefanya hivyo next time.
Okay, unajua tena kofi ya mgongo inakuanga uchungu.
Tena umchape tatu.
Bam, bam, bam. Unapiga mtumishi wa Mungu pe.
Napiga. Alafu unatoka unaenda zako.
Hakucheza poa.
So viewers at least wanaweza comment in the comment section, at least watuambie pia maneno yao.
Yes. At least maoni, maoni
maoni pia ni muhimu pia at least. So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment. Until next time, God willing. Peace out. Bye bye.
Yes.
Rouse.